Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli ya ukopendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuhabarishana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Kumbuka ndio wawakilishi pekee ambao wapo kwa sasa wakiwa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni hatua ya makundi ambapo Young Africans yanahitaji kuweza kupata ushindi katika michezo yake mitatu ambayo imeweza kusalia. Michezo yote hiyo ambayo imesalia yupo katika hatua ngumu kweli kweli. Hapa nazungumzia katika msimamo wa kundi lake akishika nafasi ya mwisho akiwa na alama moja. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo taarifa kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio taarifa kubwa kabisa ambayo nimeweza kusogezea hapa, lakini nayo mengine ambayo ungepaswa kuweza kuyajua niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, wakati tukisubiri kuweza kushuhudia kile ambacho kinachokwenda kutokea hapa, nazungumzia si kingine bali ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans wanawaalika si wengine bali ni TP Englebert Mazembe katika mchezo wa marejeano. Hapa anazungumzia hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati hilo likiweza kujili, Haji Sunday Manara amezungumza namna ambavyo klabu ya soka Young Africans ambavyo inakwenda kupoteza ubingwa. Ni moja kati ya kauli ambayo Haji Sunday Manara ambayo ameweza kuitoa, ambayo imeweza kuwashitua watu wengi wakijiuliza kunani, ni nini ambacho kinachoendelea katika mwendelezo wa Young Africans pamoja na Haji Sunday Manara, ambapo ameweza kulizungumzia hilo kwa siku ya leo. Watu wakajiuliza kunani, nini kinachoendelea sasa hivi katika kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Si mara ya kwanza kwa Haji Sunday Manara kuweza kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kwa sasa katika kikosi cha Young Africans. Ni kama vile Young Africans wenyewe wamechagua kukaa kimya, hawamjibu, lakini Haji Sunday Manara amekuwa akitoa kauli ambazo kwa mashabiki wa soka Young Africans wamekuwa wakijiuliza maswali, nini kinachoendelea kwenye kikosi chao. Maana Manara amezungumza leo hii alipokuwa katika moja ya mahojiano, na Manara amefungulia turbo, naweza kusema kama hivyo. Mwanachama na shabiki wa Yanga Haji Manara amesema ahadi yake juu ya klabu hiyo kutoa ubingwa NBC hadi 2030 ipo pale pale, lakini iwapo watapoteza basi sababu kuu itakuwa ni kutokana na kukosekana kwa umoja ndani ya kikosi chao. Iwapo tutapoteza ubingwa basi sababu ni kukosekana kwa umoja wa 100%. Mara zote Yanga ilipopoteza ubingwa miaka yote ilitokana na mpasuko wa ndani ambao kwa sasa haupo. Kwa sasa umoja ndani ya klabu ni mkubwa tena wa 100%. Hata nilipokuwa Simba ilibidi nitumwe kuzua taharuki ili kuwaondolea utulivu, alizungumza Haji Sunday Manara kwamba hivi ndivyo ambavyo Yanga itakavyopoteza ubingwa kama itapoteza hiyo inachoitwa utulivu ndani ya kikosi chao. Lakini hapa anazungumzia pia akaweza kuweka wazi, unajua kulikuwepo na taarifa nyingi sana zikizungumzwa kwamba Haji Sunday Manara kutokana na kuweza kuenguliwa kuwa afisa habari wa klabu ya soka Young Africans, pengine Haji Sunday Manara atarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado ameendelea kuweza kuwapiga vijembe wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba kwa sasa hayupo ndani ya uongozi wa klabu ya soka Young Africans, lakini bado hajaacha kuwakela mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Kutokana na kile ambacho amekuwa akiendelea kukizungumza. Leo pia ameweza kutoa jambo lingine ambalo lilikuwa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na pia yeye mwenyewe anakiri kwamba hakuwahi kuwa na mahaba na Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwaje? Amezungumza hilo na kusema ya kwamba namnukuu, nasikia sauti ama nasikia sikia tu watu wanasema mimi ni Simba, lakini side siwezi kujielezea sana. Kifupi, Yanga ndio klabu ambayo nina connection nayo moja kwa moja. Nimeichezea Yanga kwa Yanga Kids kuanzia umri wa miaka 6 mpaka 9 hadi 13. Hata baadaye masuala ya kutafuta riziki ikizingatiwa, nilikuja kuwa mtangazaji, ndipo viongozi wa Simba wakanifuata wakihitaji msemaji, ndipo nikaenda zangu. Tatizo langu mimi, ukinipa kazi huwa sitangulizi moyo, nafanya kazi. Hata nilipokuwa Simba, watu wa Yanga walikuwa wanasema huyo ni mtoto wetu, baba yake ameichezea Yanga. Unaona bana. Ehe, vipi mtaamini kuhusu hili mashabiki wa Yanga? Simba nilienda kutafuta riziki, Yanga ndio klabu yangu ya maisha. Unaona bana, akiweza kulizungumza hilo Haji Sunday Manara, ehe, akiweza kuliweka wazi kabisa sakata lake hilo ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, akisema ya kwamba yeye alienda zake tu kutafuta masuala ya sijui huku na kule, mpaka sasa hayaelewi hayo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Aishi Salum Manula kutumkia ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young African. Taarifa za ndani inaelezwa kwamba klabu ya Yanga ipo kwenye mazungumzo na golikipa wa Simba Aishi Salum Manula kwa ajili ya kumsajili kama golikipa namba 2 wa klabu hiyo. Mpaka sasa mazungumzo yanaendelea vizuri. Aishi Manula inawezekana akakubali kabisa kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, na hiyo yote inakuja mara baada ya Aishi Salum Manula kutokuwa kipaumbele mbele ya kocha Fadlu Davids, ukiweza kushuhudia hata katika safari za kimataifa mwamba huyo amekuwa akiweza kuwekwa pembeni kwa kile kinachoonekana ni kama vile klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haipo tayari kuweza kuendelea kumtumia nyota huyo ndani ya hapa nazungumzia kikosi chao. Lakini taarifa nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans kurejea kwa majembe yao katika kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe, inaelezwa kwamba afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ameweza kuweka wazi taarifa kuhusu timu yetu ni kwamba baadhi ya wachezaji wetu waliokuwa majeruhi hivi sasa wamerejea kwenye kikosi chetu. Djigui Diarra, Max Nzengeli na Kennedy Musonda wamerejea rasmi. Yao Kouassi yeye yupo 50% kurejea, huku Clatous Chama na Azizi Andabwile wakiwa wanaendelea na mazoezi ya utimamu wa mwili ili kujiunga rasmi na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 4 ya mwezi huu katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya